Aunt Ezekiel, mke wa Kusa, mama wa Kuki, ex wa Mose Iyobo, ameshangaza watu lakini zaidi kuwaogopesha kutokana na picha yake mpya ambayo ameiachia mapema kabisa. Ise, wasanii wamekuja juu sana ndani ya mwaka 2022. Hakika kama wameanza kwa moto huu, basi mengi sana mazuri tutapata kuyashuhudia. Mwaka umeanza, Aunt Ezekiel ametujia na jambo hili jamani, japokuwa limeogopesha watu wengi sana na kuacha maswali na kushangaza zaidi na kujiuliza, jamani, Aunt Ezekiel yuko gerezani? Amefungwa huyu? Anatumikia kifungo ama ni kwa nini yuko hivi? Je, ni kazi mpya ama ni kitu gani? Wengi sana wamekuwa wakijiuliza, lakini mwenye majibu ni yeye mwenyewe. Hii picha inamuonyesha Aunt Ezekiel kama alivyo hapo, yuko gerezani na mavazi ya gerezani na amenyoa upara kabisa, yani kipara purely. Pale kwenye sahani anaonekana kila ile nguna na maharage. Unafahamu vile vyakula vya gerezani wanaita maharage chukuchuku, yani maharage yanaonekana kama karanga hapa, yani hayana rojo, hayana mchuzi na ishu nyingine kama hizo. Sasa ndo ni kama anamwangalia mtu kwa hasira, sijui alikuwa anamwambia kitu gani pale. Kwa hiyo Aunt Ezekiel pia katika hii picha yake hapa ameshangaza watu na anakwambia I don't care, yani 2022 I don't care, kwa maana kwamba 2022 hatojali chochote, yeye yupo kwa ajili ya kufanya kila kitu, na ndio maana hapo amejisacrifice even kwa kukata nywele zake nzuri kabisa. Aunt Ezekiel alikuwa na nywele zake nzuri, sasa hivi amezikata. Kwa hiyo tutarajia kumuona Aunt Ezekiel na mwendo wa kipala ama mwendo wa mawigi. Na bila shaka hii itakuwa ni kazi mpya. Tangu atoe ile kazi ya mama, Aunt Ezekiel hajaweza kutoa kazi nyingine, na ukifikiria alikuwa ni mzazi. Of course ile kazi ya mama mule alikuwepo hadi mwanaye yule Kuki, na ni muda mrefu kidogo umepita. Hapa kati alikuwa mjamzito, tunamwona hakuweza kufanya kazi na mpaka akajifungua mtoto wake Nono ambaye sasa hivi amekuwa mkubwa. Kwa hiyo amerudi tena kazini labda kwa kishindo, na hii ni kazi yake mpya sasa mara tu baada ya kuingia kwenye mahusiano na Kusa ama kuolewa na Kusa, lakini pia mara baada ya kumpata mtoto wake wa pili Nono. Anakuambia I don't care. Sasa sijui ndo jina la kazi inaitwa Don't Care ama tu anakuambia 2022 hajali, atafanya yote yale ili mradi tu jina lake liweze kurudi, ama ukiachana na jina kwa maana kwamba kwa ajili ya kutafuta pesa. Lakini huu para bana, watu wengi sana wamecheka. Ukimwangalia Aunt Ezekiel hapa haonekani komo liko wapi, haonekani nywele zimeanzia wapi wala nini, lakini amependeza na kama uhusika basi ameuvaa kisawasawa. Huyu hapa akaja akaandika I don't care eti. Huyu mwingine akaja akacomment akasema upala tu hadi raha. Mwingine akasema nimeshtuka nikajua kichwa jamani, anyway, ngoja nisisome. Huyu anasema kisa wali maharage ndo nune. Mwingine akasema ya Mungu mengi sana. Huyu anasema mpaka tufike Juni walai tutakuwa tumechoka mno. Mwingine akasema jamani mawigi yanaficha mengi. Wao wanafikiria kwamba huu ndio muonekano wa Aunt Ezekiel na kusema kwamba ile mawigi huwa yanaficha mengi. Huyu anasema huu mwaka naona kama upo serious sana, bora uishe tu. Mwingine akasema mama bondia. Huyu anasema tayari kasha trendi. Huyu anasema she don't care. Mwingine akasema mwenzenu yupo kazini, saa chekeni, yeye anaingiza. Anyway, huyu hapa anasema mbona kama Harmonize hivi jamani. Huyu anasema kichwa kama tumbo la Juma Lokole. Kwa comment ni nyingi sana hapa kwenda kwa Aunt Ezekiel. By the way, huu ndio muonekano wake mpya. Kuna huyu hapa alimwambia ni Haji Manara, anamwambia umerogwa shenzi kabisa. Aunt Ezekiel akacheka akamwambia njaa kaka. Yani Haji Manara anamuuliza kwamba umerogwa mpaka umekata hizo nywele. Unajua nywele kwa mtoto wa kike ni kama pambo fulani, japokuwa sasa hivi imekuwa ni kama fashion kwa wadada wengi kukata nywele, lakini sio upara. Kuna ile kukata nywele kiasi fulani hivi alafu kuzistyle fulani hivi unakuwa da kweli classic. Lakini kwa habari ya kukata upara kabisa, jamani, ni fashion mpya ya Aunt Ezekiel kwa mwaka huu, na ndio maana Haji Manara kama hajaelewa hivi, afu anamwambia umerogwa, afu akamwambia shenzi. Aunt Ezekiel akamwambia njaa kaka, yani kwa maana kwamba hiyo yote ni kazi, ili mradi aweze kupata tonge, ili mradi aweze kupata riski. Kwa hiyo lazima amvae husika. Kama unaigiza uko gerezani, hauwezi ukaingia na rasta pale ama na kukiwa na mawigi. Unafahamu gerezani ni mwendo wa hivyo chupa, unachezea upara ipasavyo. Na ndio maana hata Elizabeth Michael alivyoingia gerezani tulikuwa tunamuona alivyotoka.
Yes, yani kabisa mtu unafubaa na kama nywele hazipo, yani unaanza tena upya, yani unakuwa si wewe yule. Kwa hiyo kama unataka kufanya action ama unataka kuact kwa mazingira ya gerezani, inabidi uvae na uvae uhusika kama ule ule wa wale ambao wanaishi kule, no makeup no nini, yani hivyo. Sasa inabidi wafanye hivyo, na ndio maana hapa anamwambia njaa kaka. Kwa hiyo anafanya hivyo limradi tu kazi yake iweze kuonekana kwamba na uhalisia. Jokate Mwegelo alicomment hapa, DC huyu alicomment, akaweka vimoji vya fire, then akamtag Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel akacomment hapa, akareply kwa Jokate akamwambia waukae. Barnaba akasema mimi sitaki shangazi, mbona hivi? Kwa nini lakini script imekuwa hivi? Yaani anamwambia kwa nini script imekuwa hivi? Of course huwezi ukafanya kitu bila mwongozo wa script, unajua. Kwa script imemtaka Aunt Ezekiel aweze kukata nywele kwa maisha ya gerezani na hivyo Aunt Ezekiel akasema hakuna namna, bana. Kusa akasema I don't care. Huyu sasa ni mume mtu akasema I don't care. Na Lukamba hapa nimeona commentator ya Wolper, kuna huyu Chris Outfit akamwambia kazi iendelee. Auntie akasema kabisa my baby. Rose Ndauka akasema hatari na nusu. Aunt Ezekiel akacomment anasema hatari mama nono. Wengi sana hapa. Nyapara huyu anasema Slay Queen. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema wow, huyu Frola ni tetee. Huyu anasema kweli mwaka 2022. Huyu anasema kipara hicho shoga yangu kimeng'aa kama mwali wa Kimakonde. Huyu hapa anasema hii kazi ni fire. Aunt Ezekiel sio kwa upara huo mama pipi wangu. Huyu anasema kazi kazi my love. Huyu anasema anacheka nini kwani mama Kuki? Aunt Ezekiel akamjibu akamwambia bichwa baby. Huyu anasema kwamba da nilijua mama Bondita walai. Huyu anasema Aunt Ezekiel huna shombovu, hata ukimaliza hapo huna haja ya kukata utumbo. Anasema akacomment hapa akasema yes. Mwingine akacomment akasema uzuri bila nguvu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni Aunt Ezekiel na huo ndio muonekano wake mpya wa sasa hivi wa upara. Je, ni kazi? Je, ni maisha ya gerezani ama ni vipi? Lakini ukijaribu kupitia comment hapo na namna ambavyo Aunt Ezekiel amekuwa akireply, basi inaonekana kabisa kwamba ni kazi ambayo anaifanya, na anakuambia I don't care 2022 kwa sababu ni lazima kieleweke, ni lazima tufanye kazi no matter ni katika mazingira gani. Bana, kama umetakiwa kutembea peku utatembea, kama script imekutaka usivae nguo hautovaa, kama script imekutaka unyoe upara usipake makeup na chochote, ule maharage ambayo yapo kama karanga, basi utakula tu. Kwa hiyo ni Aunt Ezekiel amekuja kihivi mara tu baada ya muda mrefu sana kukaa kimya kwa habari ya kazi, napo ni kwa sababu ya uzazi ama ulezi, lakini 2022 ameamua kutuanzia hivyo. Je, wewe ni shabiki wa Aunt Ezekiel katika movie, katika usanii? Basi huyo hapo ameanza kwa kukufurahisha mwaka huu. Ngoja tuisubiri kazi yake tuone itakuwaje, lakini by the way kwa muonekano wake huo hapo unaomuona ametisha ama amependeza. Drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.